Inaonekana inauma sana kwa Dogo Elisha kutokea kwenye video ya ngoma yenu.
Swala aliloleta
Ehe, he, he, amini ya kwamba nikiwa na wanangu wa Chedy Life, we mwanangu Didaiso anakusalimia Chimbwa mjukuu na Wanda ta ta Bilitigonga vinanda tuone dogweli shamba
Dogo Elisha kwa nini hajaonekana kwenye video na kwenye audio yupo?
alichokifanya yeye, mimi naamini ni ushamba tu, kwa sababu sisi tulifanya kila kitu bro.
Huyu ni mshamba jamaa, mshamba.
Mimi nasema ni ushamba.
Dogo Elisha ni mshamba.
Yaani ukweli tunabaki ukweli na sisi tunachanana na wote tunatengeneza. Basi umezingua, yani umeleta mambo ya kishamba.
Asilimia kubwa wanamuziki wanasapotiana kinafiki, umeona.
Finishing haikuwa mzuri kwa sababu nyimbo ilitakiwa ifanyiwe video na yeye.
tega uchumi kumbe nawe umo, japo wa uvumi kumbe nawe umo, uko mtaani umegewa jina waitwa Mama Huruma.
Imagine yeye ana video na Mr Blue. Mr Blue angemfanyia vile star legendary. Kwa ukizungumza legendary katika muziki ni Mr Blue, lakini ana ngoma yake sijui ile inaitwa Unanikosha, sijui amefanya na Mr Blue, lakini angalia Mr Blue hizi tu ameenda ameshuti fresh na ngoma imeenda, umeona, na wafanani kwenye level mwingii hata mara 10, lakini angalia Blue Baisa
Nyie kawavimbia.
Hata connect za kuendelea kumtafuta yeye, sehemu nyingi tunazoenda kwamba ilikuwa tu mtu anakuambia Elisha, Elisha, sijui kama mtawezekana, mtoto nini, sisi tunataka iwe vile.
Mwambieni arudishe nauli. Nauli hana mpango kwa hamtaki kudai nauli.
bro, si hatupo katika mashoti kwenye mziki, ni kawaida sana hivyo vitu ni vya kawaida sana. Simu unampigia kwanza apokei, ya nini umpigie simu yeye kwamba eti kumwambia rudisha na uone nauli hiyo bwana bro, hatuwezi kufanya kitu kwamba hicho bwana.
Hebu ngoja.
Nauli ni kitu gani mpaka sasa tufike eti kwamba Elisha rudisha nauli? Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kupaniki kuhusu nauli, sisi tunapaniki kwamba shoti tulioingia kwenye video alafu kwamba issue ngoma iende. Mimi sikufiche, Elisha anaimba vizuri na amepita vizuri tu kwenye ile ngoma, hata mtu anayemsikiliza. Alichokifanya ki make sense kwenye mziki bro, mimi nakwambia hatumtabiri vibaya, ila kazingua akaleta ushamba.
Kazi nguo. Ushamba.
Hata ukisikia ustaa sio hivyo, hajafikia level ya kufanya vitu kama hivyo kwenye.
Anakula nauli. Apokee simu.
Sitaki kuzungumzia, tuzungumzie vitu vingine. Ili la Elisha nimewajibu tu wale fans wetu ambao wanatusumbua kila kukicha. Kama nyingi.
Inaonekana inauma sana kwa Dogo Elisha kutokea kwenye video ya ngoma yenu.
Swala aliloleta bro, I make sense kwenye mziki kabisa, hata kama akileta sio kwa sababu tunamwambia bwana, sema nini unataka.
Chedy Life mnaongea kwa uchungu kabisa.
Sema nini unataka, tuje hapo ulipo popote, sisi tunakuja na usafiri, tunashuti video. Sema kitu gani unataka, sisi tunafanya ili jambo letu liende. Bado mtu anakuwa mgumu, tunawatumia watu wa karibu yake, bado mtu aonyeshi ushirikiano, anakuwa mgumu. Mara ya mwisho tumieni ngoma niisikilize vizuri, anatumiwa ngoma lakini bado aonyeshi ushirikiano.
Chirua TV, yafahamu usiyoyajua.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Chirua TV. Leo niko na kundi la Singeli linaitwa Chedy Life. Lakini tunaangalia mambo mengi sana. Mambo vipi?
Fresh bro, ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Embu kundi lenu ni kundi la Singeli linaitwa Chedy Life. Kwa niaba ya mtazamaji, ukitoa kwenye Chedy Life majina, wewe kama wewe ni unaitwa nani labda kwa niaba ya watazamaji na Watanzania kwa ujumla?
Mimi jina langu la ugali, yani usanii naita Chimbwa, mjukuu na Wanda, watu wananifahamu kwa hivyo. Chedy Life ni jina ambalo la crew ambalo tunaitumia.
Kuna ngoma ambayo mmeirelease, mmefanya audio, iko poa sana, inafanya vizuri. Lakini kuna msanii mle ambaye anaitwa Dogo Elisha, kwa nini hajaonekana kwenye video na kwenye audio yupo? Sasa doubt nyingi sana kwa Watanzania na watazamaji wenu na washabiki wenu, why hayupo?
Bila shaka unaizungumzia ngoma ya Chura Mstaarabu, si ndio?
Yes, nazungumzia Chura Mstaarabu.
Ambayo imetoka suni, tunadhani kama ina wiki mbili hivi, si ndio?
Yes.
Unajua wakati tunakuja tukijua kwamba mmetuita kwenye interview, nilimwambia ndugu yangu Dio, nilimwambia bwana da, amini usiamini, moja ya maswali ambayo tutakayokutana nayo ni yale ambayo kila siku ukiamka kwenye simu lazima utapigiwa simu, utaulizwa swali kama hilo. Hilo ni swali ambalo tunaulizwa kila siku. Kwa mfano kama mimi nikiamka tu, mtu anaweza akakufuata DM au mtu anaweza akakupigia simu, mshikaji tu, mbona vipi? Mbona umeachia ngoma kali sana, lakini mbona kama kuna kitu kimemiss. Tukuuliza kitu gani iko? Unaona, mimi simefanya, mbona kuna sauti ya Elisha mle ndani alafu Elisha haonekani kwenye video, inakuwaje? Akamwambia da, ndugu yangu, tulifanya kila tunachokijua sisi Elisha awepo kwenye video, ila Mshikaji hakutaka kuonyesha ushirikiano wowote. Hatukujua ana nini ndani ya moyo wake, hatukujua ana kitu gani, iko anakijua ni yeye ni nini alichofikiria. Kwa hiyo kilichotufanya mpaka sisi tunaamua kuachia video, tulisha shuti muda na tukikaa kila tukimpigia simu ikawa mambo yanakuwa hivi, kona kona nyingi nini. Kwa hiyo ikawa sasa dakika za mwisho, si ni binadamu pia, afu ukizingatia kwamba muda unaenda, ngoma muda tuliopanga tuachie video umesogea sana, audio imetoka afu video inachelewa nini, tukaona da, kaambia ndugu yangu D, huu ni mziki tu, sisi tunaamini tunafanya mziki kwa ajili ya kutafuta maisha na riziki tu. Kama mshikaji anahisi kwamba yeye ana kitu anachokijua yeye mpaka ana sita kuja kufanya hii video, na sisi tushaingia short location kama unavyojua bro mwenyewe location, sisi ukizingatia kwamba hatuna sponsor, hatuna nini, si wenyewe tunajimanage tu kutokana na mazingira kwamba tunaupenda mziki na tunaamini tutafika mbali, mpaka tunaamua kufanya, tunafanya kwa vile mziki tunaupenda.
Nataka nifahamu Watanzania na wajue makubaliano yalikuwa vipi kwenye kufanya ngoma ya audio, na mlivyomwambia bwana tunataka tushoot, kulikuwa kuna makubaliano gani hapo? Shida ilianzia wapi na kwa nini ilitokea hivyo?
Nakumbuka, yes bro, nakumbuka tuko studio tunarekodi ule wimbo, tulikuwa na producer wetu Ability. Ilikuwa kama mishale kama ya saa 4, mara nyingi huaga tunapenda kurekodi usiku. Tumekaa mimi na D sababu tulipata idea ya Chula Mstaarabu. Wakati tumefanya verse, mimi nimefanya verse na D amefanya verse. Mimi nikatoa idea nikasema, da D, unajua tumefanya sana ngoma nyingi tukiwa tu wawili, umeona? Lakini hii ngoma mimi naona kama kuna kitu hapa kwamba inatakiwa tulete utofauti. D akaniuliza mshikaji wangu, kwa sababu ni watu ambao tuna share sana idea, akaniambia kitu gani kwa hii ngoma mimi naona ingie mtu wowote hapa lete utofauti, mtu anaifanya singeli kama sisi, mtu wowote hapa unayemjua wewe anaweza kukava, umeona? Ila mimi kwa haraka haraka nimemfikiria kama mzee wa Bwax anaweza akatulia kwenye hii ngoma. D akaniambia da, kama ni hivyo fresh, Ability unaonaje? Mimi tunahitaji utofauti kwenye hii ngoma. Wewe mwenyewe Ability ni producer wetu. Akasema da, kweli mlichokisema iko kweli, nimefanya sana ngoma nyingi kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo sasa kama mnahitaji utofauti tunaweza kufanya hivyo. Vipi kuhusu connection na mzee wa Bwax? Ability kutokana na producer wetu ana namba za wasanii kama wote pale, ikabidi amtafute Bwax pale, akaruka hewani. Kweli kumpigia Bwax akusita, akaokota simu. Umeona? Akamwambia vipi bro, da fresh, inakuaje fresh? Da, bwana hapa mimi nina kipengele hapa na wasanii wangu wanafanya kazi hapa, free kazi wameona kama wewe unakaa humu ndani. Umeona? Ikabidi sasa mzee wa Bwax ajibu, da sasa ndugu yangu mimi hapa na tours kanda ya ziwa huku sasa, da sasa sisi mnaweza kunivumilia kunisubiri hivi ili nikirudi tufanye hilo jambo. Umeona? Da, Ability akamwambia ndugu zangu mmesikia Bwax anasema ana tours yake kanda ya ziwa. Umeona kama da basi fresh. Au wewe bro unafikiriaje, nani mwingine anaweza kukaa, kwa sababu ile swala inabidi tufanye haraka ili tushoot video. Umeona? Akasema mbona mdogo wangu hapa Elisha anaweza akaja akakaa. Elisha mimi si mmoja tu anaingia studio na tunafanya. Akasema kama hivyo ni sawa, kama unaamini ngoma inaendana na yeye anaweza akafanya, basi inaweza ikawa fresh tu. Wewe fanya tu connection naye ili aingie studio afanye vocal, kwa sababu sisi tushafanya vocal tayari, yeye akija anaingiza tu sauti fresh. Ilikuwa ni hivyo. Tukaachana usiku kwa sababu ilikuwa saa 6, muda ushatuacha, inabidi tuchukue usafiri tuondoke kwa sababu ni mbali.
Okay. Sasa umetoa maelezo, umetokana ishatokea kuwa hivyo, jamaa hajatokea, mkimcheki kwenye video harespondi kitu chochote kuja kushuti. Kwa hiyo mpaka imechukua hivyo, audio tu yupo kwenye video hayupo. Nataka unifahamu una ujumbe gani kwake au unaizungumzia, yani akiona interview hapa unamfikishia ujumbe gani? Ehe, na mashabiki wajue kuna nini kinachoendelea kati ya nyie Chedy Life na Dogo Elisha.
Kwanza hapa si mimi naamini tumekuja kwenye interview, tulijua tutaulizwa kuhusu kazi zetu tu na mambo mengine kuhusu game jinsi inavyoenda, tunafanyaje mziki wetu. Ili swala la Elisha si tulishalifunga muda sana. Tulishaamua kwamba bah, jamaa ameamua kufanya hivi. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwenye huu mziki, kila mtu ana muda wake wa kuhiti kuwa pale kwenye game. Haijalishi umeishiwa mashairi, haijalishi muda huo wewe mziki umekukataa. Mziki unaweza ukawa fresh, unafanya mashairi kila siku na unatoa hit songs zinaenda, lakini inafika kipindi mashabiki wanachoka sauti yako mzee, asikwambie mtu.
Wanahitaji new sound ya Tanzania.
Wanahitaji new sound. Sasa yeye, mimi naamini alichokifanya yeye, mimi naamini natumia lugha kwamba ni ushamba tu, kwa sababu sisi tulifanya kila kitu bro.
Huyu ni mshamba jamaa, mshamba Dogo Elisha ni mshamba.
Mimi nasema ni ushamba. I make sense bro, sikiliza. Mimi napiga simu na kupigia simu wewe unasema nakuja location, tupo location tayari tumeshuti. Inafika saa 11 umeona, anasema nitumieni nauli. Bro sikiliza, nitumieni nauli. Mtu anatumiwa nauli, umeona, anasema nakuja. Inafika hadi mida ya saa 12 Anakuambia kwamba bwana, niko busy hapa, nipo napandisha ngoma zangu 4.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo umetuma nauli, nauli imeliwa, mtu hajatokea.
Bro, ninavyokuambia kitu alichokileta ni cha kishamba.
Nataka nipate mtazamo wa D. Nataka nipate mtazamo wa D.
Yeah.
D, hebu ngoja tuzungumzie kwa hii situation ilivyotokea ya Dogo Elisha. Nataka nijue mawazo yako. Mpaka sasa hivi yenyewe hali mmeichukuliaje na Elisha kama Elisha mkiwa kama nyekundu kawafanyia hivyo? Unafikiri yeye ni mkubwa kiasi hicho mpaka akawafanyia hivyo?
No, mimi siamini kwamba yeye ni mkubwa, ila kikubwa blaza nikwambie kitu kimoja. Mimi nachoamini game ina changamoto, umeona? Na wote katika kuungana tulitaka tushirikiane katika kampani kama maana tuliamini kwamba ushauri wa producer wetu kupitia naye tukujua hatotufanyia hivi, umeona bwana. Ina maana hivi vimekuja kutokea baada tushaingia shoti kubwa nini harakati hizi na zile. Kwa maana kwa mimi tafsiri yangu tu niseme tu kwamba ni nahisi kwamba ni yani niseme kaleta ushamba yani, kwa sababu mimi mwenyewe sijapenda yani, japo ndio najua akajitafuta, lakini kwenye kujitafuta ndo huku mimi napokutafuta wewe ndo napojitafuta mimi, sijakaa nimekutafuta, tutaweza tufanye hivi, tutengeneze kitu kaka, niambie staki au nitafanya kwa sababu hii, nitakuwa na mimi naelewa, umeona? So tunakaa tunatengeneza jambo bado kulimaliza, finishing kaka, unaingia unafanya vocal, unaingia unafanya verse, unaingia unakubali mimi nimefanya kitu kwa kuamini. So maliza kitu na watu. Finishing haikuwa mzuri kwa sababu nyimbo ilitakiwa ifanyiwe video na yeye.
So Watanzania sasa hivi wawe na majibu gani kwamba wanawake wanaiona audio yupo Dogo Elisha lakini kwenye video hayupo? Hebu wapeni majibu kwamba hajatokea kwa sababu gani?
Kwa hili ni kweli brother. Yaani kwa hili kwa kweli sio wa kwanza ni kuna mdaivu, kwa sababu hata mimi mwenyewe napata tabu sana. Kuna watu yani naweza namsema kabisa tu brother zangu na mheshimu anaitwa Madoido. Kama unaniona Madoido na kuheshimu brother. Ile posti aliposti Mipazo, msanii mmoja tu wa comedy na mkubwa anajulikana, ndo aliyoposti ile picha. Mimi nilishare na kuna maneno pitia juu pale. Angalia nilichoshare mimi nimeongea nini. Au sio? Lakini kuna kitu kaja kukiongea nika comment kitu kama bado anaponda tulichokifanya sisi. Lakini kweli mimi simlaumu Mipazo, ni msanii na yeye mwenyewe ana idea kamili. Kasikitika baada ya kuiona video kwamba hayupo Elisha. Yeye akaposti kasikitika, na mimi nikampoza nikamwambia kweli blaza, hii ni sanaa na watu wana changamoto na wanajitafuta, umeona. Kwa hiyo imetokea hivi, sio fair, lakini kwa wasanii tuungane. Na comment yangu, status yangu inajielezea, lakini kaja kaponda sana kaongea vitu ambavyo nahisi yeye ndo atatugombanisha na Elisha. Lakini Elisha kama unaniona mimi niongee tu kwamba umezingua, tuseme. Yaani ukweli tunabaki ukweli na sisi tunachanana na wote tunatengeneza. Basi umezingua, yani umeleta mambo ya kishamba. Hata connect za kuendelea kumtafuta yeye sehemu nyingi tunazoenda kwamba ilikuwa tu mtu anakuambia Elisha, sijui kama mtawezekana, mtoto nini. Sisi tujataka iwe vile na tujataka tuesikie yote, na maana moja kwa moja tu alo alo inakuja nini tunafanya mchawi.
Kala nauli zenu sana yani.
Yaani hivi brother, nikiongea nazidi kuwa na gazabu.
Okay, nataka tufunge ukurasa kidogo. Sasa nataka tutarudi tena kwa Elisha, lakini kwa sasa hivi ngoja tu nikuulize swali lingine au niulize swali lingine mkiwa kama Chedy Life. Usisahau kusubscribe, nenda kwenye channel ya YouTube, una andika pale Chilua TV, kwenye TikTok huko, digital platform zote zipo, tunapatikana na hilo jina la Chilua TV. Mziki wa Singeli sasa hivi unaonekana kama unashuka. Lakini nashangaa kwa mara ya kwanza nasikia mna kundi nyewe la Singeli. Hivi ili kundi mna management?
Sisi management hatuna, lakini naweza tukasema tuna support ambayo inaweza ikafanana hata na nusu ya management kwa tuliokuwa nao, lakini management kamili bado.
Wanasema Singeli kama inashuka, yani speed iliyokuwa nayo kina Manifongo miaka miwili nyuma au mitatu, yani mziki kama una drop hivi. Nyinyi mmejiandaaje sasa kupambana na hili soko la Singeli sasa hivi mkiwa kama kundi?
Singeli inashuka kwa wale ambao wanaoishusha kama hivi, lakini sisi wote wasanii tunafanya kwa ndoto ya kuipandisha, umeona. Kwa hiyo kwa mimi ninachoamini mpaka naipandisha, maana naamini inapanda na itapanda, itaendelea kupanda, umeona bwana. Kwa hiyo naamini tu tukisema Singeli inashusha, labda tuwaamini baadhi wanaoishusha Singeli kutokana na vitabia hivi nini, lakini kwa sisi ambao tuko serious na tunajua tunafanya nini, mimi naamini brother, Singeli inapanda.
Sasa mzee baba tunarudi kwako. Singeli ni mziki ambao umetengeneza vijana wengi wana ajira sasa hivi, tunaona kina Manifongo kina nani, unajua hivi na hivi. Kwa nini mziki mnaonekana kama mna chuki, yani hampendani wenyewe mkiwa bado mnatengeneza sehemu mfike sehemu fulani hivi, kama hii haya mambanga zinatokea, hakuna mtu atokei. Hii unatafsiri vipi mkiwa kama wewe, au unajifunza nini na wewe?
Unajua sanaa ya mziki na mambo mengi sana.
Mimi naweza kuzungumzia sanaa ya mziki, wasanii kama wanavyosema, si ndio tunaojua, tupo ndani ya mziki na tunaojua mziki. Mziki una mambo mengi sana, yani wasanii wachache sana ambao wako tayari kusapotiana kwa kila jambo, lakini asilimia kubwa wanamuziki wanasapotiana kinafiki. Umeona? Sasa kwa mfano ile alilolifanya, hatupo kwa ule dogo, hatupo kwa ajili ya kumzungumzia dogo Elisha, ila anazungumzia. Imagine yeye ana video na Mr Blue. Mr Blue angemfanyia vile star legendary, kwa ukizungumzia legendary katika mziki ni Mr Blue. Lakini ana ngoma yake sijui ile inaitwa Unanikosha, sijui amefanya na Mr Blue. Lakini angalia Mr Blue, easy tu ameenda ameshuti fresh na ngoma imeenda. Umeona? Na wafanani kwenye level mwingi hata mara 10, lakini angalia Blue Baisa.
Nyie kawavimbia.
Lakini unakuja unampimia msanii mwenzako ambaye mnahitaji mbushiane, mfike. Unajua kuna huu muziki jinsi unavyoenda. Mimi naamini Elisha alikuwa na level yake hapo nyuma hapo ambapo alikuwa anasumbua sana. Umeona? Lakini kwa sasa hivi si unaona kuna watu sasa hivi wamepanda juu kidogo wanasumbua. Yeye kidogo namna gani ile game. Sasa ile inaenda kabisa hapo unakuwa kimya. Asimtabiri vibaya na wala sipo katika kumzungumza vibaya. Pale vitu vinavyokuja kunyanyua wewe msanii artist kama artist ni wale watu ambao ulikuwa unaishi nao vizuri, ambao wale ulikuwa unafanya nao collaboration, mnafanya vizuri. Kwa hiyo unakuta pale sasa wakati watu wanataka sound mpya, ametokea mtu ambaye ulikuwa unaenda naye sawa, yule naye anasema da, kwa nini simweke ndugu yangu hapa? Elisha mimi alinisupport sana, kwa nini ngoma ninayorekodi, kwa nini asije akakaa Elisha hapa?
Mwambeni arudishe nauli. Nauli hana mpango kwa amtaki kudai nauli.
Bro, si hatupo katika mashoti kwenye mziki, ni kawaida sana. Hivyo vitu ni vya kawaida sana. Simu unampigia kwanza apokei. Yaani nini umpigie simu yeye kwamba eti kumwambia rudisha na uone nauli hiyo bwana bro, hatuwezi kufanya kitu kama hicho bwana.
Hebu ngoja.
Nauli ni kitu gani mpaka sasa tufike eti kwamba Elisha arudisha nauli? Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kupaniki kuhusu nauli. Sisi tunapaniki kwamba shoti tulioingia kwenye video alafu kwamba issue ngoma iende. Elisha tunaamini yeye ana mashabiki wake na sisi tuna mashabiki wetu ambao wanatukubali. Sasa kuna kitu kimepunguzika pale, wale mashabiki ambao wanahitaji waone Elisha kwa sababu amepita vizuri. Mimi sikufichi, Elisha anaimba vizuri na amepita vizuri tu kwenye ile ngoma, hata mtu anayemsikiliza. Sasa amewanyima kitu mashabiki zake ambao wamependa yeye jinsi alivyopita, sio sisi tu. Umeona alichokifanya ki make sense kwenye mziki bro, mimi nakwambia hatumtabiri vibaya, ila kazingua, akaleta ushamba.
Kazi nguo. Ushamba.
Hata ukisikia ustaa sio hivyo, hajafikia level ya kufanya vitu kama hivyo kwenye.
Anakula nauli. Apokee simu.
Sitaki kuzungumzia, tuzungumzie vitu vingine. Ili la Elisha nimewajibu tu wale fans wetu ambao wanatusumbua kila kukicha,
Okay, washapata ujumbe. Sasa mimi nafikiri kwa mara ya kwanza ndo nasikia mna kundi la Singeli kwa Tanzania. Sijui kama kuna kundi gani. Hii kwenu imekaeje?
na hiko ndo kilichotufanya mpaka sisi tukaamua kufanya kundi Singeli, mziki Singeli kundi, kwa sababu tumeangalia mbona hamna mtu kwenye Bongo Flava, walikuwa kina Mandojo, Domokaya, sijui TMK, sijui nikaona mbona tusilete kitu fulani ambacho cha utofauti kwenye mziki wa Singeli, lakini bado haitupunguzii kila mtu kufanya kazi zake za peke yake.
Yeah.
Anakahitaji Chimbwai mjukuu anawanda kufanya naye vocal, anafanya naye vocal. Atakahitaji sound ya D Daiso kufanya naye vocal, anafanya naye vocal. Atakahitaji Chimbwai kama Chimbwai kufanya ngoma yake kama peke yake, bado hatuwekeani mipaka.
Sasa Chimbwai na nani?
D Daiso.
Didaiso. Wewe una ngoma zako peke yako na yule Didaiso ana ngoma zake peke yake. Kwa kuna muda huwa mnakutana mnaamua mnafanya pamoja.
Ya pale tunapohitaji idea ambayo ya kufanya kwamba tunahitaji tufanye kitu kama kundi Chedy Life kama Chedy Life, sio Chimbwai kama Chimbwai. Ndio ba mimi hapa nina idea fulani, anaweza akajaribu, mimi nina idea fulani nimeipata, nahitaji tufanye, inaenda hivi inaenda hivi, na mimi nakaa kweli hapo umechora, ngoja na mimi nijaribu kuandika hapo. Tunaandika sasa, mbona imekaa sawa hii, tuingie studio turekodi. Ndio jinsi inavyokuwa.
Mpaka sasa hivi nyewe mna ngoma ngapi za kundi ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platform? Na zipo ngapi na matokeo yakoje, mnaonaje kwenye mapokezi yani in short?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yetu, ukienda tu katika YouTube yetu channel ya Chedy Life, tukiachia ngoma na nashukuru watu wanaipokea, yani wanaipokea vizuri tu. Kwa mfano kama Chura Mstaarabu, mimi naamini ukienda hata mtandaoni pale ukiandika Chedy Life pale Chura Mstaarabu, yani ngoma inaenda vizuri kwa kweli, mtandaoni inapokelewa vizuri. Ninachoshukuru ni hicho. Kuhusu ngoma tulizokuwa nazo ziko nyingi na nyingi ziko studio, umeona, na tulizoziachia ni hizo hapo. Ukienda kwenye YouTube yetu channel pale ukiandika Chedy Life, yani CHEDY Life ya Kiingereza, umeona pale unaingia pale utazikuta ngoma zote, video ikiwemo audio.
Mlikuwa mnahitaji labda support gani au changamoto za kufanya muziki wa Singeli kwa soko letu ziko wapi kwenu? Yani nini ambacho mnachokutana nacho mngetamani labda kama kuna mtu anatamani afanye kazi na nyie angewekeza upande gani au mngetaka ushauri au whatever?
Yani mimi Ninachoomba support kubwa, kwa sababu mziki sasa hivi bila management mziki unakuwa mgumu sana. Zingatia sisi tunafanya, hatuna management yoyote, ila tunategemea support na sisi wenyewe tunajipush, na kuna baadhi ya watu support tunawaheshimu sana, umeona, akiwemo Mipazo artist anaonyesha kutusapoti, ukiachana na washikaji zetu wa Chedy Life, Baba Zuu, umeona, kuna Saidi Kichwa Skanka, hawa ni watu ambao wako karibu sana wanatusupport, na Chedy Life yote ambao wanatusupport sisi. Kwa maana tukiwa na jambo letu tunataka kushuti video, wao wako nyuma yetu. Kwa hiyo unakuta wepesi tunaopata hivyo, lakini tunakutana mazingira magumu sana kutokana na hatuna management. Na ndio maana tulizungumzia sana swala la Elisha, kwa sababu tunafanya mziki katika mazingira magumu, hatuna management. Kwa hiyo tunapoingia location hapo tunakuja unamwangusha mtu mmoja tu, wakati location unavyojua video jinsi ya kushoot unatumia gharama nyingi.
Inaonekana inauma sana kwa Dogo Elisha kuto kutokea kwenye video ya ngoma yenu.
Swala aliloleta bro hai make sense kwenye mziki kabisa, hata kama akileta sio, kwa sababu tunamwambia bwana, sema nini unataka.
Chedy Life mnaongea kwa uchungu kabisa.
Sema nini unataka, tuje hapo ulipo popote, sisi tunakuja na usafiri, tunashuti video. Sema kitu gani unataka, sisi tunafanya ili jambo letu liende. Bado mtu anakuwa mgumu, tunawatumia watu wa karibu yake, bado mtu aonyeshi ushirikiano, anakuwa mgumu. Mara ya mwisho tumieni ngoma niisikilize vizuri, anatumiwa ngoma lakini bado aonyeshi ushirikiano.
Huyu ndio shemeji yetu. Sasa tu Watanzania si wanaona, tuangalie maswali.
Bro, mbona umeenda huko faster sana?
Anauliza sasa ni nani sasa?
Huyu bwana, unajua ukifanya kitu kizuri utapata mashabiki wazuri, huwezi amini. Huyu sister unayemuona hapa ni shabiki yetu mkubwa sana, na ndio maana tulivyomwambia leo tuna interview, tumeitwa Chiluwa TV, umeona, akasema bwana, hiyo mimi hainikosi kwa sababu ni mtu wetu sana wa karibu, yaani tukubali sana.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Alima. Okay, anyway Alima, ngoja niendelee na kina Chedy Life hapa. Sasa nataka tuhitimishe interview, tumalize kabisa kila kitu. Naona time imeshakata. Hebu kama kuna kitu ambacho unaona swali ulitaka uwajue wa Tanzania, mimi sijakuuliza. Wewe uambie flow mwenyewe nakuwekea mic.
Mimi nachotaka kuambia Watanzania tunahitaji support kubwa sana sisi Chedy Life kama Chedy Life. Mimi naamini mziki bila mashabiki kupokea vizuri hauwezi ukafika mbali. Na sisi tunaheshimu sana mashabiki zetu, na ndio maana leo tumeamua maswali yote yaliyokuwa yanaulizwa kuhusu video ya Chedy Life tumeamua tuwajibu leo, kwa sababu huwezi kumjibu mmoja mmoja. Sometimes DM ukifungua tunakuta maswali kama yote yanaingia, umeona? Nimewajibu leo, tumeamua interview iliyofika hapa tukiamini kabisa tuna swali litakuja tu kuhusu video tuliyoacha juzi juzi. Kwa hiyo sisi tunachowaomba ni support yao kubwa sana, tunawaheshimu sana, na bado kuna ngoma nyingi. Hivi ninavyokuambia tunavyotoka hapa, kati ya kesho au kesho kutwa kuna ngoma inaitwa Siri tunaipandisha. Ni ngoma mpya inapanda kama kawaida, Chedy Life kama Chedy Life, Siri audio, video soon itapata.
Embu mwanangu, nataka uambie wa Tanzania kitu ambacho sijakuuliza ungetamani na wewe ushare nao. Mkiwa kama kundi Chedy Life. Kwanza wanashangaa kuna kundi la Singeli hajawahi kutokea. Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi najua watakuwa na maswali mengi, lakini tu kitu cha kuwajibu kwamba swala lililopita lilikuwa ni maandalizi, kwamba wategemee huduma kutoka kwetu mashabiki wetu, yaani wategemee kufurahi tu. Kwanza tuhesabu tu siku tatu, tunaachia hapo audio ya siri. Yaani mimi najua ukisikiliza tu basi utaelewa ni sisi tunafanya nini na hatutetereki kwa jambo fulani. So washabiki zangu, ndugu zangu, mimi nashukuru kwa sapoti zenu na nawaahidi kinachokuja ndo kizuri kuliko hiki. Kwa hiyo ni zaidi na zaidi ya burudani. Kwa hiyo sisi wote tunafurahi, tupo kwa pamoja. Nashukuru tu kwa hilo ndugu yangu, kwa sababu
Na swali la mwisho ambalo nataka ushare na watu, huwa mara nyingi wasanii wakiwa ndo wanaanza kutoka wanaelekea kwenye mafanikio, management huwa wanaziheshimu sana, lakini wakishafika on top pale huwaga wanawadharau, wanawachukulia poa. Kwa nyie Chedy Life hili likoje?
ya unalosema ni kweli, na hata pia ni changamoto kupata management mojawapo ni hiyo, kwa sababu meneja naye anafikiria, naona wasanii ndo alivyo, lakini tunaangalia imani ya mtu iko wapi. Wapo ambao waliocheza fair na wakapita na wakaenda vizuri, na maana si nia yetu iliyokuwepo moyoni ni kufanya kazi nzuri, kufanya vizuri, na ndio maana tunajitahidi wenyewe ili hata wewe meneja uangalie tunachokifanya, tuko serious ama vipi. Lakini kiukweli kwamba tuko serious na kazi na tuko serious kuwa sahihi kwa hili ambalo uloniuliza. Presenter wangu, nimefurahi sana uswali wako.
Oh, tunamalizia show, tunaenda show break, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel ya YouTube, andika Chiluwa TV, Chiluwa Media, utakutana na story kibao hapa za wasanii hapa Chedy Life hapa tulikuwa tunapiga nao story hapa kuhusu muziki wao wa Singeli na vitu kama hivyo. Asante sana, thank you for your time.
Sipati picha itakwaje, mchumba kibadilisha akili yake.
Kuheshimu kwa eji uliyofikia. Chura mstaarabu. Kuna watoto wa kike wajifunze nini kwako pia. Chura mstaarabu. Jiheshimu wa kuheshimu kwa eji uliyofikia. Chura mstaarabu. Kuna watoto wa kike wajifunze nini kwako pia. Chura mstaarabu. Kitega uchumi kumbe nawe umo.
Umetulia tu, umetulizana kama sowewe.
Uvumi kumbe nawe umo. Kitega uchumi kumbe nawe umo.
Umetulia tu, umetulizana kama sowewe.
Uvumi kumbe nawe umo. Uko mtaani umepewa jina waitwa Mama Huruma.
Jamani, kumbe chura mstaarabu.
Uko mtaani umepewa jina waitwa Mama Huruma.
Jamani we, kumbe chura mstaarabu.
Vitu vya kununa unachika, hujaulizwa nalopoka, mbele ya masela unajipitisha, na ilo tako la mchina unalitingisha. We dada ukizima tata kuona mwizi, mwenzako nataka kuona utumbo ndizi. We dada ukizima tata kuona mwizi, mwenzako nataka kuona utumbo ndizi. Kwani vipi unaupalanta? Sambona unapiga gita unaupalanta?
Chura mstaarabu.
Haya tena unaupalanta? Sambona unapiga gita unaupalanta?
Chura mstaarabu.
Kitega uchumi kumbe nawe umo, japo wa uvumi kumbe nawe umo. Uko mtaani umegewa jina waitwa Mama Huruma. Kupotosha potosha upepo kwa misigara unayovuta, kujiona chura tera kisa demwapusha, kukesha kesha kapopo siku kucha, kujiona chura msera daire kujirusha. Wadogo zako watajifundisha nini? Na isitoshe we peke ndo mkubwa nyumbani, kujidangisha kujangasha mjini, mwanamke we peke unafunga maskani. Jamani eh. Aha. Jamani eh. Ah, ah. Ehe. He. He, amini ya kwamba nikiwa na wanangu wa Chedy Life. We mwanangu Didaiso anakusalimia Chibwa mjukuu na Wanda. Ta. Ta. Biriti gonga vinanda tuone. Dogo shamba.
Awistozi anakusalimia mwanangu Mipazo artist. We Aido